Nataka nikuambie kwamba ndugu yangu, dakika moja yaweza kubadili maisha, lakini swali ni kwamba ukipewa hiyo dakika moja waweza kuitumieje? Nataka nikuambie kwamba ndugu yangu, kwa muda wa dakika moja waweza kuleta amani katika familia ambayo imetengana. Kwa muda wa dakika moja waweza kuponya maisha ya mtu ambaye alikuwa muda mrefu sana anahangaika, lakini kwa dakika moja ukitumia vizuri waweza kumponya mtu. Dakika moja yaweza kuleta amani. Dakika moja yaweza kurudisha upendo ambao ulikuwa umetengana muda mrefu, lakini watu wanaweza wakaja pamoja. Dakika moja yaweza kuonyesha ukubwa ulio nao wewe kwa shida wala namna unavyotatua matatizo ya watu. Dakika moja ni muda mrefu sana, lakini wewe ukiupata waweza kutumieje? Dakika moja tu yaweza kubadili maisha ya mtu. Fikiria ndugu yangu, kuna mtu tangia asubuhi hajala kabisa na ana familia na njaa, lakini unabahatika kuwa nje ya nchi, unampigia huyo mtu simu, bwana, nimekutumia 50,000 ama 20,000 ununue chakula. Unafikiria huyu mtu atakushukuru namna gani? Na yote hayo waweza kuyafanya mtu wa dakika moja tu. Dakika moja waweza kufanya vitu vingi. Kuna mtu ambao alikuwa amesema kwamba yeye na wewe kuonana labda kwenye kaburi, lakini dakika moja tu waweza kubadilisha hali yote hiyo na mkaja kuwa marafiki. Wewe ukipewa hiyo dakika moja, ndugu yangu, waweza kuitumia namna gani? Kuna mtu umemkosea muda mrefu sana. Kuna mtu ulimnenea maneno yasiyokuwa ya kwake, ya uongo muda mrefu sana, na mtu huyo alizalilika, mtu huyo alionekana hafai kwa sababu yako wewe, lakini dakika moja tu yaweza kubadili hali yote hiyo. Ndugu yangu, unapopewa dakika moja waweza kutenda vitu vingi sana. Wewe ukipata hiyo dakika moja waweza kufanya kitu gani? Kumbuka kwamba dakika moja yaweza kubadili maisha, na kama unaamini kwamba dakika moja yaweza kubadili maisha ya watu, na ukipewa wewe waweza kuitumia namna gani? Nataka tujue namna unaweza ukaitumia ukipewa dakika moja ili uweze kubadilisha maisha ya mtu, nini unaweza ukakifanya? Asante sana na Mungu atenda kutubariki wote. Amena.